Madaktari nchini wamesema watajitokeza kwa wingi hapo kesho kutoa huduma za kwanza kwa wote watakaojeruhiwa wakiandamana. Haya yanajiri huku Daktari Austin Omondi maarufu Japrado akiachiliwa baada ya kutekwa nyara na watu wasiojulikana. Helen Aura ana mengi zaidi.
Madaktari hawa walijawa na furaha ya tasa walipompata mwenza Daktari Austin Omondi maarufu kama Japrado jana usiku.
Ala, ala.
Lakini ukiangalia vyema uso wake Japrado ulikuwa unakadiria hadithi nyingine, huku macho yake yakionyesha mchanganyiko wa furaha na uoga aliyokuwa nao.
He was walking, and then all of a sudden was hit. And in the midst of the confusion, he was blindfolded and put into the car, and then taken away, driven away. So in the process of being driven away is when he was being interrogated and then taken into a private place for the same process, for the same probing. There was a lot of probing on whether there is somebody behind this particular thing, whether it's a financier, whether there is a particular ill motive other than what is being seen in the social media or in different platforms.
Kizazi hiki kimesimama kidete na kutangaza wanataka mabadiliko, na utekaji nyara unaoendelea ni dhahiri unatumika kama mbinu ya kuwaingiza wanaotoa huduma mwafaka woga.
It was not like it was in the police station. It was like it was dropped so that we do not identify the perpetrators of this particular incident. The number plate that also, the car from the number plate that he was carried to does not have a particular registered person.
Lakini wanasema hiki ni kichocheo cha wao kuongeza sauti zao na kwamba hawatatishiwa.
Well, we've mobilized over 2,000 medical personnel around the country, and we have medical personnel in every county to support us during these demonstrations in case anyone needs emergency services. But to come back to Nairobi, we'll be having over 500 medical personnel. That includes medical doctors, clinic officers, nurses, and physiotherapists, psychologists, still have them. And we'll be having two stations that will be at All Saints Cathedral, and the other one will be at Macmillan Library.
Kufikia sasa bado mwanaharakati mmoja ajulikanaye kama Shadrack Kiprono hajulikani kule yuko. Helen Aura, NTV.